Nilijaribu kwenda na kumpungia mkono labda ataniona, lakini ilikuwa ngumu. Mimi na malaika tulikwenda umbali mrefu zaidi kwenye ukumbi wa kanisa, na wakati huo sikuwa na nguo yoyote, lakini malaika alinihakikishia kwamba nitavaa nguo zangu sahihi mara tu tutakapokuwa katika eneo la kanisa. Malaika aliniambia ni nani nitakayekutana naye na jinsi itakavyokuwa. Kisha alinifundisha na jinsi ninapaswa kuishi nitakapokutana na huyo mtu na nini nifanye. Baada ya mafunzo, malaika alinishika mkono wangu wa kushoto na tukaenda hadi kwenye mbingu za pili, ambapo tulitua kwenye hekalu ambalo lilikuwa la kushangaza sana. Hekalu lilikuwa limejaa uovu na kulikuwa na pepo wakubwa waliofungwa minyororo kama walinzi kuzunguka nguzo za hilo hekalu. Malaika akaenda na kukaa juu ya mti nje ya hekalu katika mbingu za pili na kuanza kuniangalia vizuri. Nilianza kutazama kuzunguka ili kuona yule mtu ambaye malaika alikuwa amenieleza katika eneo la kanisa. Wakati nilikuwa nikigeuka geuka katika hekalu hili, yule malaika aliyeketi kwenye ule mti aliniashiria niangalie nyuma, na nilipofanya hivyo niliona kulikuwa na mtu mdogo tu mzuri, wa kupendeza, wa kuvutia, alikuwa amejaa nyuma yangu. Ndugu zangu, Lucifer sio yule ambaye tunamfikiria. Yeye alikuwa anapendeza sana hivi kwamba mapulo ya macho yake yalikuwa yakivutia, yakinivuta kuelekea kwake, kana kwamba ningeingia ndani yake. Nguvu yake ilikuwa kubwa sana hivi kwamba nisingeweza kusimama kwa miguu yangu. Nilipomkaribia, nikamtazama machoni mwake kama yule malaika alivyoniagiza. Macho yake yalionekana ya uwazi kama vile kioo karibu, lakini nilihisi kana kwamba yalikuwa yakinivuta kutoka sakafuni kunimeza. Macho yake yalionyesha uovu na nilihisi nilikuwa katika hatari ya kufa. Ilinibidi nisimame.